Yes bana, lugha nyepesi ambayo tunaweza kusema hapa ni mtandaoni kunazidi kuchangamka bwana, kutokana na hizi posti ambazo macelebrity wanaziweka kupitia mitandao ya kijamii na kuzua gumzo kwa wale ambao wanakuja comment kuhusiana na zile posti zao ambazo wameweza kuziweka. Sasa leo ni jambo kubwa ambalo linazungumzwa sana kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mtangazaji kupitia kituo cha Crown FM, Crown TV, anamzungumzia Mwijaku, mmoja kati ya socialist ambaye amekuwa maarufu sana kutokana na yale mambo ambayo anaendesha kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii. Sasa leo ni kama vile Mwijaku ameingia kwenye 18 za walimwengu kutokana na ujumbe ambao aliweka kupitia ukurasa wake wa Instagram, ujumbe ambao umekuja kutafsiriwa tofauti, yani negative, na walimwengu ambao wamekuja kucomment kuhusiana na ule ujumbe ambao Mwijaku aliweza kuweka kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa ngoja nikusomee kwa kile ambacho Mwijaku aliweza kukiandika kupitia kurasa yake ya Instagram na kuzua gumzo kwa wale ambao walikuja kucomment kuhusiana na hiyo posti yake. Mwijaku ameweka picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na kuisindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: kwa haya uyafanyayo Tanzania, kuna muda wa Tanzania tunatamani uishi milele. Hata kifo kikija ni bora kituchukue sote, wewe ubaki ili Tanzania iendelee zaidi. Mama Suluhu Samia, asante. Sasa alimaliza hivyo Mwijaku kupitia ujumbe ambao aliweka kupitia ukurasa wake wa Instagram, ujumbe ambao umekuja kutafsiriwa negative na walimwengu ambao wamekuja comment, ambapo wengi walimwataki vibaya na kudai kwamba huku unapoelekea sasa mwenetu unafeli kwa sababu unakufuru Mungu kwa haya ambayo unayaleta kupitia mitandao ya kijamii. Yaani ujumbe wako hujakaa sawa kinoma noma, watu wamekuja comment negative sana kuhusiana na ile ambalo Mwijaku ameliweka kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa ngoja nikasome comment mbili tatu kutoka kwa walimwengu ambao wamekuja kucomment kuhusiana na posti hii hapa. Kuna comment ya Pononga, jamaa anakuambia da Mwijaku sasa kama ndio uchao umezidi mwenetu, hii unaofanya sasa ni kuingilia sehemu ambazo haupaswi kuingia. E bana, kuna comment ya Elman anakuambia da Mwijaku punguza kidogo kwa sababu kuna mambo mengine sio ya kuyazungumza kabisa. Lakini kuna comment ya mtangazaji wa Safi FM hapa, Edo Kumwembe, yeye amekuja comment huna akili, so amekuja comment hivyo. Lakini kuna comment ya Irene anakuambia da Mwijaku bwana, sema unazingua sana mwenetu. Lakini kuna comment ya Priska anakuambia da ugali unatafutwa kwa shida sana, kwa sababu kwa ile ambalo unalifanya mimi na hakika kabisa haukuwa sawa Mwijaku kwa ile ambalo umeweza kuliandika hapo. Bana, comment zipo kama hivyo kuhusiana na walimwengu ambao wamekuja comment kuhusiana na ujumbe huu hapa ambao Mwijaku ameweka kupitia mitandao ya kijamii, ambapo wengi wametafsiri kwamba hii ni kufuru ambayo Mwijaku anaifanya sasa hivi, kwa sababu kwa kuizungumzia kwamba ingetokea moment watu wangekufa wote alafu angebakia mtu mmoja. So watu wameona kama ujumbe bwana hujakaa sawa, kwa sababu kuna vitu ambavyo haupaswi Mwijaku kuweza kuvizungumzia. Yani unatakiwa ustiki tu kwa wasanii, kuwazungumzia wasanii, lakini unapokuja kuzungumzia masuala ambayo yanamhusianisha Mwenyezi Mungu ni kama vile mashabiki bwana wamempinga vikali kuhusiana na ujumbe wake ambao Mwijaku ameweza ku dropping kupitia ukurasa wa Instagram. Mwijaku bwana amekuwa ni mtu ambaye anaposti sana vitu, sometime moja vinakwenda kuwa negative kwa upande wake, lakini Mwijaku bwana amekuwa ni mtu ambaye ni mtu ambaye waga anawekaga tu posti bila kuangalia kwamba itakuja kuleta madhara gani. Takumbuka kipindi cha nyuma Mwijaku alishawahi kuingia katika mzozo na mama yake msanii kupitia lebo ya WCB Wasafi, anamzungumzia Zuchu, ambapo walipelekana sana kupitia mitandao ya kijamii kutokana na yale maneno ambayo alikuwa akirushiana kupitia mitandao ya kijamii. Mpaka sasa ulimwengu anakuja kumkumbusha bwana Mwijaku, huyu ambaye unabishana naye ni kama mamako, inakuwa sio fair, sio mchongo wala nini kuweza kubishana naye kupitia mitandao ya kijamii. Sasa kama hiyo haitoshi bwana, Mwijaku pia alikuja kuingia kwenye mzozo na aliyekuwa mtangazaji mwenzake kupitia kituo cha Clouds FM, namzungumzia Masudi Kipanya, moja kati ya sekeseke ambalo lilizua gumzo sana kupitia mitandao ya kijamii mpaka kufikishana kwenye vyombo vya sheria. So ni moja kati ya masaibu ambayo Mwijaku amekuwa akikutana nayo kupitia mitandao ya kijamii, huku wengi wakidai kwamba Mwijaku ni mtu ambaye anapenda kuwataki watu, anapenda kuwataki, yani kuzungumza vitu ambavyo sometime moja vinakuja kuleta madhara kwa yule mtu ambaye ameweza kumzungumzia. Bana, hii ni story kubwa ambayo inaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Ni kama vile bwana ulimwengu amesema Mwijaku tuko pamoja kupitia mambo mengine, lakini huku unazingua mwenetu. Hiyo ni kama vile ulimwengu bwana amemkataa kinoma noma Mwijaku. Bana anaitwa Chawa kupitia upande ambao anapatikana. Ni mtu ambaye ameamua sana kujiweka sana katika upande wa kusifia baadhi ya vitu na kustiki kupitia sehemu moja ili kuweza kupata tu lolote kitu kutoka katika hiyo sehemu ambayo amestick up. Bana, mimi ni Jackson Jambele Bizmani na komeka safi kabisa. Hapa ni Gangana Infoz Channel, ili ni chimbo ambalo nakusogezea yale matukio ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii.